So kuanzia jana mimi nilikuwa nimetoka usiku na karibu kwa nini ya mzee akatokea kwa hii msituni akaenda mpaka kwa kaburi ya mzee. Kufika hapo mimi nikaenda kwa kijana na kijana, mimi nikalia mpaka fungua mlango, ingia ndani na akalala hapo. Si sasa si tulikuja, mzee alikuwa anapenda ona. Kwa unaona huyu nyoka kwa nini? Sisi tulikuwa tunachukua sababu yeye tena pia alikuwa anataka kuje nda nyoka sana. Hata alikuwa anataka sisi tufanye, ndio manake si andala mpaka washika nyoka. Hasa sisi vijana tunajua kukamua nyoka. Unaona? So hiyo ni kazi alikuwa anatutrain. Wakati baba alikuwa na hiyo snake park yake hapa. Mama kwanza, baba alikuwa ametutraining wote tukiwa kitu kama miaka 10 na miaka 10. Sisi ndio tulikuwa tunaenda tunashika hiyo lizard, tunaletea hizo nyoka yake. Tunakuja sisi ndio tulikuwa tunalisha, sometimes tunaenda tunatafuta hyrax. Hiyo chakula tunakuja tunalisha. Sisi ndio tulikuwa snake handler nyumbani. Na sisi tulikuwa feeding, tunafanya feeding. Na kama kuna kumiliki hiyo snakes sisi tulikuwa tunafanya. So mama, hata mama alikuwa snake show, mama alikuwa na, wakati baba anaenda nini Mombasa, mama alikuwa anabaki yeye ndiye anaweza kufanya show nini, anatoa hizo nyoka, anaoneshana kabla hajaumia. Lakini wakati walihandle, wakati hiyo nini county government iliweza kuchukua hizo, ili hand over hiyo vitu, mzee aka nini, mama sasa akabaki na ile Blackstone. Ndio unaona sasa akawa anasaidia community kuwatibu mtu anaumwa na nyoka, yeye ndiye anashughulikia hao watu.
So familia yenu yote ni watu wa nyoka?
Familia yetu wote ni watu ya nyoka. Wakiona nyoka wanaona tu ni kama ni mbuzi yao, kwa sababu ni kazi, ni vitu walilelewa naye. Sisi tulikuwa tunalala na nyoka. Tulikuwa nalala na nyoka. So hata saa hii na training vijana wangu wakiwa kijana wangu akiwa kidogo. Hakuna kijana wangu saa hii wanashika hiyo ma spotted sand snake, hao ndio wanafanya hizo, lakini sasa nina training kwa hii manyoka hatari kama cobra, hizo manyoka nawaambia hizi msiguse hawa.
Jina yangu mimi naitwa Esther Ekoi Ewoi. Aya, mzee alituacha tarehe 30, tukashika jana tarehe ngapi? Tarehe 8 Ijumaa, Alhamisi. Alafu tukakaa Alhamisi hiyo Ijumaa, Jumamosi. Sasa wangali hiyo nyoka hii sasa ya saizi, hiyo ni watu yake walitembelea yeye, familia. Sasa hiyo ni kama baba yake na mama yake, yani amededi. Kwa maana saa 12 tulitoka na kukutia wakisunguka hivi, alafu kumaliza anaenda kuingia ndani ya nyumba. Sasa hiyo inaonekana ni watu yake hiyo sasa. Na angalau mzee bado yuko hai, alikuwa kazi yake alikuwa mshikaji ya nyoka. Sasa wakati alimaliza kazi ya Dr. Liki akamuenda Msiamu Kisumu, ile Msiamu ya Kisumu. Sasa ndio akamaliza kwa huko, ndio akakuja akapata retire kwa ndugu ya Liki naitwa hatutaua kwa maana bile alishinda juzi na leo huyo hiyo nyoka akaingia, hiyo ni watu wake, hatutaua. Tutaangalia akuje wasereke, waangalie bile tumeweka, anaenda hiyo, hata tukula ama hata fanya namna, kwa maana alifurahia bile tulimshika. Hatukutupa kama takataka, tuliamini kumweka, na wakati alikuwa ugonjwa tuliamini kumshika mpaka akaenda hivyo. Sasa yenyewe watu yake akafurahia, ndio akakuja. Sasa hatuna ubaya nao, na mtu akishika na akiumwa na nyoka tunaokoa, kwa maana tuko ruhusa tuokoe mtu, kwa maana sisi ni nyoka. Sasa unaona hiyo nyoka anaingia, hiyo ndio family yetu. Sasa hiyo hana ubaya, ni hana ubaya hata kidogo. Hiyo ni family ndio anaingia, anakuja kusherekea. Hiyo hapo ni kweli, na lakini wanajua hiyo si ile azumu, na tena kawaida yake aliingia saa 1. Sasa hiyo si ya watu, haiwezi kukuja kwa maana hajakuja kwa mtu straight, alikuja akaenda kwa mtu yake, alafu kutoka kwa mtu yake akaingia ndani ya nyumba. Sasa hapo huwezi kusema ati ni uchawi. Iko uchawi unaweza kukaa namna hiyo.
Mchawi ni kitu wewe unaweka, unajua kenye bile utatimiza. Mchawi utaanika. Sasa kama ni uchawi niweke namna hiyo, si nitauliwa? Na hiyo si uchawi hiyo. Hiyo ni watu hapo.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Munyes, na kulingana na tukio la jana ni maajabu sana, inashangaza sana kwamba baada ya kifo cha Dr. William, huyu nyoka anakuja moja kwa moja hadi kwake. So sisi kama majirani tumeshangaa sana na tukio kama hilo, na hatujaiona mambo kama hayo. Kando, watu wengi wameshafariki lakini hawajaifuatwa na matukio kama hayo, kulingana na hata kitaaluma yao ya kikazi kama huyu Dr. William. So ni mambo ya maajabu sana. So sisi tunashangaa na hatujawahi kuona mambo kama hayo. Tunaweza chukulia tukio hilo sisi kama wakazi wa hapa na jirani ya Dr. William, hiyo ni kama baraka kwa boma hii, kwa sababu Dr. William mwenyewe alikuwa anapenda kazi ya kufuga nyoka na kufanya show na kuonyesha wageni. So hiyo hatuwezi ona kama ni uchawi au uganga wowote, ila tu ni kusema ni baraka, kwa sababu boma hii walikuwa na survive kiuchumi kupitia wanyama hawa wa pori ambao ni hatari sana. So hatuwezi sema ni uchawi au uganga, ila tu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.